Jambo na karibu mpenzi msikilizaji wa habari za hivi punde. Mimi ni Barwa ni Muhenga nikikupasha moja kwa moja mjini Nairobi. Kwanza ni muktasari wa habari. Kenya, taasisi ya ukaguzi kuhusu afya ya mimea nchini KEPHIS imeelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la mbegu gushi zinazovukishwa mpakani na wafanyabiashara wenye ushawishi. Kongo, Rais Felix Tshisekedi alipokea mapokezi kutoka kwa Rais Xi Jinping hii Jumatatu. Uganda, Bobi Wine aruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kujeruhiwa vikali. Rwanda ya mhukumu miaka 20 mtuhumiwa wa mauaji ya kimbari ya mwaka wa 1997. Hayo na mengine basi, ungana nami ndani ya habari kamili. Rais wa Ukraine Zelensky aomba silaha na idhini ya kuzitumia kupiga Urusi. Washirika wa Ukraine wa nchi za magharibi wanaokutana katika kambi ya kijeshi ya Marekani huko Ujerumani wameahidi kuisaidia nchi hiyo katika mapambano yake dhidi ya Urusi. Jioni hii Rais Zelensky amefanya mazungumzo na Kansela Olaf Scholz yaliyogusia suala juu ya mkutano wa pili wa kilele wa amani kuhusu Ukraine. Mazungumzo yao yamefanyika mjini Frankfurt ambako pia Zelensky alihudhuria mkutano wa washirika wa magharibi wa nchi yake ukilenga kuipatia msaada wa silaha.
Yes, we are grateful, grateful very much for every support of our land and especially in the Donetsk region.
Mkutano huo kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani ya Ramstein ukiongozwa na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin. Kwenye mkutano huo Zelensky amewahimiza washirika wake wa kundi la nchi 50 wanaotaka kuisaidia Ukraine kutoka msaada zaidi wa silaha ukiwemo makombora ya masafa marefu na ndege za kivita. Tangu mwaka wa 2022, wanachama wa kundi la washirika wa magharibi wanaounga mkono harakati za Ukraine dhidi ya Urusi wameshatoa kiasi cha zaidi ya bilioni 100 za kuisaidia nchi hiyo kujilinda, ambapo Marekani peke yake imetoa zaidi ya dola bilioni 56 kwa ujumla. Na kwenye mkutano huu wa Ramstein, waziri wa ulinzi wa Marekani anayeongoza mkutano huo amesema Washington itatoa msaada mwingine wa silaha kwa Ukraine wa dola milioni 250 utakaojumuisha mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na makombora. Mkutano huu umekuja katika wakati ambapo yameshuhudiwa matukio kadhaa katika mapambano ya Ukraine dhidi ya Urusi, wakati Ukraine ikiendesha operesheni yake ya kwanza ya kuishambulia Urusi, huku pia ikikabiliwa na kitisho kikubwa kutoka kwa wanajeshi wa Urusi kwenye eneo lake muhimu la Donbas. Kongo. Rais Felix Tshisekedi alipokea mapokezi kutoka kwa Rais Xi Jinping hii Jumatatu. Felix Tshisekedi aliwasili Beijing, China kuanzia Jumapili hii. Alipokea mapokezi kutoka kwa Rais Xi Jinping siku ya Jumatatu Agosti 2, inasema kitengo cha mawasiliano cha rais. Felix Tshisekedi atashiriki katika toleo la 9 la jukwaa la ushirikiano wa China Africa FOCAC litakalofanyika kuanzia Septemba 4 hadi 6 mwaka wa 2024.
Monsieur le Président Xi Jinping, je voudrais très sincèrement vous remercier au nom de la République démocratique du Congo pour le privilège que vous lui réservez d'être en tête évidemment de vos hôtes africains.
FOCAC ni jukwaa linalopromoti uhusiano kati ya Afrika na China. Lengo ni kufanya mashauriano kwa usawa, kuongeza uelewa wa pande zote, kupanua maeneo ya pamoja, kuimarisha urafiki na kukuza ushirikiano. Nchi 54 za Afrika zinashiriki katika mikutano hii na viongozi ya 46 wa nchi kutoka bara hili la Afrika wamefika Beijing kwa ajili ya kushiriki. China ni mshirika mkubwa wa kibiashara wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mnamo mwaka wa 2023, DRC ilikuwa na malengo ya juu zaidi kwa uwekezaji wa China barani Afrika. Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine aruhusiwa kutoka hospitalini Jumatano baada ya kufanyiwa upasuaji wa jeraha la mguu alilolipata wakati wa makabiliano na polisi. Polisi imemlaumu Wine kwa kukaidi miongozo. Awali chama cha Bobi Wine cha National United Platform NUP kilisema mwanasiasa huyu mwenye umri wa miaka 42 ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi Ssentamu alipigwa risasi mguuni na polisi na kueleza kuwa Ni jaribio jingine la kumuua kiongozi huyo wa chama cha NUP.
Adui wa Museveni si ndio mimi, adui wa Museveni ni Museveni mwenyewe, kwa sababu anafanya vitu vya wadikteta wenyewe. Si ni mimi anaumiza watu, ni Museveni mwenyewe. Ndio hiyo sababu nasema adui wa Museveni ni Museveni mwenyewe, si mimi.
Wine na chama chake kwa muda mrefu wamekuwa mwiba kwa Museveni ambaye ameitawala Uganda kwa mkono wa chuma. Rwanda. Korti ya Rwanda yamhukumu miaka 20 mtuhumiwa wa mauaji ya kimbari iliyofanyika mwaka 1994. Mahakama nchini Rwanda imemkuta na hatia Venant Rutunga ya kushiriki mauaji ya kimbari iliyofanyika mwaka 1994 na kumhukumu kifungo cha miaka 20 jela. Hii ikiwa ni kulingana na vyombo vya habari vyenye mahusiano na serikali nchini humo. Mafuvu ya vichwa vya binadamu vilivyohifadhiwa katika kumbukumbu ya mauaji ya kimbari huko Nyamata ndani ya kanisa Katoliki, ambapo maelfu ya watu waliuawa wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda.
Byagendaga bikorwa n'abaturanyi. Byari bigoye rero yuko abaturanyi babonye bazi iwanyu bamara imiryango yanyu, babangiriza imitungo, ejo mugiye guturana kandi mukaba mugomba kongera kubana mukiyunga. Icyo gihe byari bigoye.
Venant Rutunga mwenye miaka 75 alirudishwa Rwanda kutoka Uholanzi mwaka wa 2021 alikofunguliwa mashtaka kuhusiana na madai kwamba aliagiza kufanyika mauaji hayo zaidi ya robo karne iliyopita. Kulingana na mwendesha mashtaka, Rutunga aliwapeleka polisi kwenye taasisi ya utafiti wa kilimo kulikokuwa na wafanyakazi wa Kitusi na watu wengine waliokuwa wamejificha ambao wote waliuawa. Rutunga aliwahi kuwa mkurugenzi wa kikanda wa taasisi hiyo ya ISAR. Vile vile alidai kuwa aliwaita maafisa hao ili kulinda usalama, uamuzi ambao alisema uliidhinishwa na bodi ya wakurugenzi ya ISAR. KEPHIS, taasisi ya ukaguzi kuhusu afya ya mimea nchini Kenya, imeelezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la mbegu gushi zinazovukishwa mpakani na wafanyabiashara wenye ushawishi. Katika shughuli ya ukaguzi iliyoanza Jumatano Septemba 4 mwaka wa 2024 kwenye kituo kikuu cha mpakani cha Namanga, maafisa wa KEPHIS walisisitiza kuwa wamejitolea kuzuia ongezeko la mbegu gushi nchini. Mabwanyenye wanaohusika na mbegu gushi wanasemekana kupanua shughuli zao katika mataifa jirani, hususan eneo la Afrika Mashariki, Kati na Magharibi.
Hotspot is Mount Elgon, Sirisia, Bungoma, and Trans Nzoia, and also places where the demand for seed is high. Remember, last season there was shortage of seed in the country, and especially in particular the popular varieties, there was shortage of seed, and this triggered the coming up of unscrupulous seed sellers.
Mpaka wa Kenya Tanzania umezua changamoto kuu katika vita dhidi ya mbegu feki. Mtu anayepatikana na hatia ya kusambaza mbegu gushi atapigwa faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha miaka 2, aidha vyote viwili kwa pamoja. Wafanyabiashara wasiopungua 100 wameshtakiwa katika muda wa mwaka mmoja uliopita kulingana na takwimu za KEPHIS. Mwisho wa moto ni majifu. Hiyo ndio kauli yetu mbiu ya wiki ya leo. Jina langu Baruan Muhenga.